Kuna makampuni manne, kila kampuni ina uwezo wa kupitisha magari zaidi ya 300 kupitia kwenye barabara hii. Kuna changamoto kubwa ambayo mpaka sasa wameshindwa kusafirisha makaa ya mawe na tunakosa mabilioni ya hela, halmashauri inakosa na serikali inakosa kwa sababu ya mlima mmoja tu unaitwa Kimirembe.
Ni mkuu wa wilaya Ludewa Andrea Sele akiwasilisha ombi lake mbele ya kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu ilipowasili wilayani humo ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso sambamba na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Godfrey Kasekenya katika ukaguzi wa barabara ya kiwango cha zege inayojengwa wilayani humo yenye urefu wa kilomita 50. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mkuu huyo wa wilaya anatumia nafasi hiyo kuieleza kamati ya miundombinu kuwa moja ya changamoto inayokwamisha wawekezaji wa mradi wa makaa ya mawe kushindwa kusafirisha makaa hayo ni kutokana na changamoto katika eneo la Kimirembe ambapo kuna mlima hatarishi kwa vyombo vya moto.
Ule mlima Kimirembe unakwaza wachimbaji wa makaa ya mawe. Sasa kama nyie ni watu wa miundombinu, ule mlima unasababisha serikali na taifa kukosa mabilioni ya hela. Sehemu ndogo tu ambayo engineer yuko hapa anasema wamefanyia design barabara ile imefanyiwa design, lakini mimi nasema barabara inaweza kuchukua muda mrefu, lakini ile sehemu tu ya mlima ikifanyiwa kazi, nchi hii tunaingiza mapato makubwa sana kwa makaa ya mawe. Lakini kuna makaa ya mawe na kuna kopa ambayo iko Muhumbi ni nyingi sana. Sisi kopa yetu inakaribia kufanana na kopa ya Zambia jamani. Hebu fikiria, Zambia wametajika kwa wameuza sana kopa. Sisi tunayo kama ile, lakini tunakwama kwa sababu ya ule mlima wa Kimirembe.
Naye mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amesema jamii ya watu wa Ludewa haijanufaika na uwepo wa mradi huo mkubwa wa barabara, hivyo ameiomba kamati hiyo kutoa maelekezo kwa uongozi wa mradi huo kuhakikisha wanatoa mchango wa maendeleo kwa jamii, ambapo moja kwa moja mwenyekiti wa kamati hiyo anatoa maelekezo kwa viongozi wa wilaya na mkoa huo.
Naomba utoe maelekezo, hela zilizobakia bakia jamii yetu inufaike na uwepo hawa. Kuna miradi ya maji haijafanyika na zile barabara wananchi wanahangaika sana. Sheria ya kodi ya mwaka 2004 inatambua ile michango ya miradi mikubwa kama hii kwa jamii. Sasa jamii ya huku haijanufaika sana na mradi huu. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati, wakati mwingine tunapo design miradi kama hii tuangalie jamii. Tunaweza tukambana mkandarasi
Yaani hawajachangia chochote.
ile michango ni michango midogo sana kulinganisha na ukubwa wa mradi.
Kumbe iko kwenye midogo midogo. Amechangia kiasi gani?
Kuna jezi, kuna madawati 90, lakini huu mradi ni mkubwa sana, ulipaswa unufaishe sana jamii. Lakini pia hata wenzetu hawa zile barabara za wananchi wakisaidia saidia wakaweka hesabu zao vizuri zitakuwa considered. Kifungu namba 17 cha sheria ya kodi ya mwaka 2004 kinatambua mchango kwenye jamii, lakini naona kidogo wenzetu hapa hao eneo hilo hatujaenda vizuri.
Mradi huu unapokuwa unajengwa, tunaomba sana uongozi wa wilaya na mkoa ukishirikiana na meneja wa mkoa wa TANROADS, kaeni na wakandarasi ili muwasimamie kwenye jambo la kupeleka huduma za jamii kwenye maeneo ambayo yamepitiwa na mradi huu. Huduma za jamii kwa kiwango ambacho kimetolewa ni kidogo sana. Mtu anaposema nimepeleka jezi kwa wabunge, tunaona ni kitu kidogo mno, kwa sababu wabunge tu kwa mwaka tunapeleka vifaa vya michezo karibia zaidi ya milioni 50 mpaka 100 wanafikisha kwa fedha hizi hizi za kuungaunga za wabunge. Sasa tulikuwa tunaomba mwasimamie, muangalie kwenye hii project eneo la wilaya hii ya nini ya Ludewa na kwenye eneo la wilaya ya Njombe, kuwe na miradi ambayo itakuwa kumbukumbu, hata watakapotoka kuwe na kielelezo kwamba kulikuwa na mradi ambao ulifanyika Tumepata aidha shule au visima vya maji au kituo cha afya. Nafikiri Mheshimiwa Naibu Waziri, hili tunalisisitiza mara kwa mara kwa sababu tuna mradi ambao tuliushuhudia ambao kwenye huduma za jamii tu, kwenye ule mradi wa Dodoma zaidi ya bilioni 18 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa huduma za shule, huduma za vituo vya afya, magari ya ambulance ambayo yametolewa. Sasa ili haya maelekezo tunayoyatoa mara kwa mara, tunaomba sana kwenye miradi mingine, hasa hii ambayo tunategemea inayokuja kwenye mwaka wa fedha, hasa kwenye boti ya tatu itakayokuwa inajengwa, lazima muweke package ambayo itawabana wakandarasi kwa ajili ya kutoa huduma za jamii kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi. Lakini pamoja na hiki kipande ambacho kimejengwa kwa sasa, jaribuni mkae nao ili muangalie maeneo ambayo mnaweza wakaweza kusaidia ili waweze kutoa hiyo huduma zitakazowasaidia wananchi wetu.
Godfrey Kasekenya ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, naye alikuwa na haya ya kusema, huku wananchi wakifurahia uwepo wa mradi huo kwa kuwa umewawezesha kupata ajira mbalimbali.
Na niwahakikishie Wanaludewa na Wananjombe, kimsingi anachotoa ushauri ni kwa kamati kwetu sisi ni maelekezo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba yale yote aliyosema waheshimiwa wabunge wakati tunapita, kuna mambo wameshauri. Sisi kama wizara ndio maana tumeongozana na wataalamu, yote tunayachukulia kwa uzito unaostahili na tutayatekeleza.
Nimepata kazi saizi ni mwaka wa tatu, tumenufaika sana. Barabara ni nzuri na hela tunalipwa vizuri, kwa ni jambo la kushukuru. Kama Igangitoli kule ndo kulikuwa hakupitiki, magari yalikuwa yanadondoka kila muda yani.
Mradi huo wa barabara kiwango cha zege unatarajiwa kukamilika Agosti 31 mwaka huu, ambapo mpaka kukamilika kwake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 95.